Merdi namaliza watu Mungu we, watu wa mingi we. Watu wanaisha Mungu we, wa mingi sana, wa mingi sana merdi. Okay.
Ni sauti ambazo zinasikika zikionyesha ama zikiashiria majonzi na huzuni kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wako pale katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni baada ya boti iliyokuwa ikisafirisha abiria kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati inapinduka kama ambavyo unatazama kwenye video hii. Karibu sana mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo. Hii ni Dunia Digital, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia YouTube at Dunia Digital, Instagram at Dunia Digital, Facebook at Dunia Digital, ili uwe karibu zaidi na kurasa zetu za mitandao. Usiache kusubscribe, kutani on notification ili kujisogeza karibu kabisa na Dunia Digital. Video hii imetrendi sana kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha boti hii ambayo ilikuwa inasafirisha abiria kutoka katika viunga pale katika mji wa Goma mashariki mwa nchi hiyo. Hii ni boti ambayo inakadiriwa mpaka sasa watu zaidi ya 40 wamepoteza maisha, na kama ambavyo unatazama kwenye video hii ni ndugu jamaa na marafiki wakiwa katika huzuni wakati wakiwaaga pia wapendwa wao. Sasa mambo mengi yamezungumzwa juu ya hiki ambacho kimetokea, lakini kubwa zaidi ambalo limegonga vichwa vya watu ni namna ambavyo boti hii ilikuwa imejaza watu kupita kiasi, na wengi wakihoji hii imekuwaje na mbona sio kawaida. Na boti hii kama ambavyo unatazama watu ni wengi na imeweza kupinduka, na kuna baadhi ya watu ama baadhi ya miili pia inasemekana haijulikani mpaka sasa hivi iko wapi. Ni habari ya kusikitisha, lakini pia ni habari ya kusisimua sana kwa namna ambavyo video hii imeweza kupatikana footage zake na watu wameweza kuinasa wakati ikiwa inazama boti hii. Mtazamaji wa Dunia Digital popote pale ulipo, ni pole nyingi sana ziende kwa ndugu zetu wa Kongo, lakini pia watu mbalimbali wameonekana kuguswa na hiki ambacho kimefanyika ama kimetokea pale Kivu. Bado taratibu za uokoaji zikiwa zinaendelea. Nimekusogezea klipu hii uweze kutazama na uweze kuona kile ambacho kimefanyika. Ni huzuni especially kwa ndugu zetu wa pale Kongo, na sisi kama Dunia Digital tunatoa pole sana. Hii ni Dunia Digital, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.